Maria anakuja.
Nani? Eh, atakuja. Mbona mnafaa mshukuru by the way mmempata akiwa hai. So sijui Simiyu, sijui Simiyu, sijui si nani. Sijui anawaambia nini.
Ati nani?
Mimi sijui anaitwa Simiyu ama anaitwa nani, sijui jina yake.
Unaita mzee Simiyu, daktari unaita daktari Simiyu wa jameni.
Sasa mimi sijui jina yake, sijui anaitwa unaitwa ni Simiyu ama unaitwa nani?
Njama zao zimejulikana, njama zenu zimejulikana msichana.
Jamaa gani?
Njama zile mlikuwa mmepangia mtoto.
Mam, shukuru Mungu mpata mtoto wako akiwa uhai.
Nakwambia njama zenu zimejulikana leo.
Mama mtoto,
Jamaa gani?
Eh.
mama wa kijana, leo utafurahi na leo ndio utajua waliofanyia mabaya kijana yako.
Nataka kuwajua.
Watakuja hapa hivi sasa. Sijawahi fanya kazi yangu ikakosa kuwa na matokeo.
Amevuta bangi amekaa hivi.
Alafu mamake Dr. Simiyu anasema ni sisi.
Temee mate,
Aje.
Mate ndio anataka.
Martina.
temee mate,
Ako na ugonjwa ya mate. Mate ya wenyewe.
utemee mate.
Mate ya wenyewe ndio kuna ugonjwa yake.
Kwa hivyo wewe ndio ulifanya na huyu mkewe.
Simiyu, Simiyu, Simiyu jiheshimu. Simiyu jiheshimu.
Tema mate,
Ah ah.
Anaitwa nani?
Unajua?
Siminywi.
Simple.
Siminywi.
Sikia. Sikia mama. Sikia mama, umefanya vizuri.
Hii ndio maneno umekuja kukaa hapa kwa jua.
Sikia.
Hii
Sikia mama.
Nakwambia jua imeni.
takataka inanuka.
Sikia mama, umefanya vizuri kwa kukuja. Na huyu anaitwa Dr. Simiyu, sio Siminyu hiyo ndio vitu yenye nimeishi kukuuliza wewe unafuata fuata nini?
Mimi nakaa mchawi? Huu ndo mchawi, mnaleta hapa mchawi na vitu mmetengeneza.
Wewe umuoni vile anakaa?
hebu mtemee mate.
Wewe umuoni huyu vile anakaa?
Ndo
Sio
Wewe wacha kukula pesa ya watu.
uturoge.
daktari amesema temeni mate kama si nyinyi.
Wacha kukula pesa ya watu.
Mate gani?
Hakuna mate inatemwa.
Unataka urogwe?
Mate gani?
Mama.
Ndio watu roge.
Ebu wewe
Ndio watu roge.
Yaani unaweza nifanyia hizo zote after nimespend na wewe pesa hivyo?
wewe nini?
Unaweza nifanyia hizo zote?
Kazi ya daktari.
Ona huyu
Unaweza nifanyia
Huyo daktari ameleta vita.
anatugeukia.
Venye unakaa. Kijana wangu tulia.
Eh, na unakuja unanishika.
after nimekufanyia kila kitu.
Hizi vitu zi happen na zinahapenia watu. Ndio unajua nimeshangaa umeboeka, sijui ulinitafuta sana na mimi sasa nikasema lazima by the way pole.
Hata leo ndio nimepewa ruhusa, ndio sasa nimeingia nikuje nione yenyewe ni ukweli ama ni uongo.
Mtu huyo amekoga tu mgonjwa tu mgonjwa mgonjwa.
Mgonjwa mgonjwa, hata nimekuwa nikigharamia bili za hospitali.
Pole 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 na jama.
Hey, babe.
Hi.
Aje.
Niko poa, uko aje?
Eh, nimekumiss, niko poa.
Pia mimi nimekumiss.
Fanya poa umekam?
Yes.
Mhm. And
Yo yo, it's your boy here Isaac TV, na kama ni mara yako ya kwanza kuniona, make sure umeshare, subscribe and comment. Manze, unaona mazingira vile inakaa, tumechafuka, mambo si mazuri, ni like hata mpaka naaibika. Unaleta tu daktari mara ya kwanza na analetwa huku kwa matakataka, lakini I thank God kila kitu yenye nilikuwa nataka ihappen imehappen, na daktari ametupea mwelekeo mzuri sana. At least tumepata Evans, lakini mnaona hali ya Evans si fiti, hali ya Evans si poa, but nashukuru amepona. Daktari amesema ako sawa, ni njaa tu, aende aoge na kila kitu itakuwa sawa. Alafu umesikia daktari amesema atamtafutia mke mwingine, huu ni wembe bana. So daktari, bado nashukuru.
Yes, Mr. Isaac. Mr. Isaac, kwa siku ya leo huyu mama atafurahi.
Yes.
Kazi kubwa, ulipojua kazi yangu ukanikumbuka penye niko, huyu mama anaenda kukua vizuri. Huyu kijana yake kwa sasa amerudi laini, na ule uchawi uliokuwa amerushiwa wote utarudi saidi wenye wale waliomtendea. Sana sana niliwaambia mkewe ndiye anahusika pamoja na mama mzazi wa mkewe.
Mke. Unasikia maneno hayo?
achana huu mtu wenyu, hata hajui kitu anasema.
Sawa.
Niko tayari mimi ni Dr. Simiyu kuwaita wale mama ya mkewe pamoja na msichana mwenyewe wakuje wamtemee mate. Hiyo ndio punishment nawapea.
So unasikia ukisema mama ya msichana anakuja kwa barabara.
Yuko kwa barabara
Asante.
anakuja.
Asante.
Huyu kijana atarudi kufurahi jinsi walivyokuwa wamefurahi. Ile shida alikuwa nayo, wao ndio wanaenda kuwa hivyo.
Na mali.
Mali yote itarejeshwa.
Asante. Mama umesikia?
Eh, nimesikia.
Na mama wacha kuwa na stress. Daktari amekuja, najua hali yenye umepata kijana yako ndio pia mimi, acha nisimame hii side. Hali yenye umepata msichana yako ndio pia mimi imenipea wasiwasi, lakini nashukuru Mungu kila kitu imekuwa sawa. Kijana tumempata ako na hali poa. Yaani hajakufa, ako mzima. Hii ingine Mungu atasaidia kukula, kuoga na kufanya nini. So mama, Na kuomba tu kama mzazi usikuwe na stress. Huyu Daktari Simiyu ameweza kumaliza kila kitu, na huyu mzee ni vile tu hamwezi elewa, lakini watu wengi wanajua kazi yake. Ni mzee amesaidia watu wengi sana na anafanya mambo mingi sana. Ndio sasa nimesema mpaka nimesema hapo hivi nikianza naogopa na nimeaibika sana ku daktari ndiye amefika na namleta huku kwa manini kwa mnanichanganya bana, mnavaa huku kwa uchafu. So mama, usikuwe na wasiwasi.
Sina wasiwasi, nashukuru hata kupata mtoto wangu akiwa mzima.
So wewe una feel aje? Na wewe anakuja.
Nani? Eh, atakuja. Mbona mnafaa mshukuru by the way mmempata akiwa hai. So sijui Simiyu, sijui Simiyu, sijui si nani. Sijui anawaambia nini.
Ati nani?
Mimi sijui anaitwa Simiyu ama anaitwa nani, sijui jina yake. Na sasa
Unaita mzee Simiyu, daktari unaita daktari Simiyu wa jameni. Eh?
Sasa mimi sijui jina yake, sijui anaitwa unaitwa ni Simiyu ama unaitwa nani?
Ako na hasira juu jamaa zao
Patikana leo hii.
Sijui.
zimejulikana. Jamaa zenu zimejulikana msichana.
Ni jamaa gani?
Jamaa zile mlikuwa mmepangia mtoto wangu.
Mam, shukuru Mungu mpata mtoto wako akiwa uhai.
Ninakwambia jamaa zenu zimejulikana leo.
Mama mtoto,
Jamaa gani?
Eh.
mama wa kijana, leo utafurahi na leo ndio utajua waliofanyia mabaya kijana yako.
Nataka kuwajua.
Watakuja hapa hivi sasa wamtemee mate. Ni wao waliomfanyia mabaya, wataanguka hapa wafe. Kama si wao hawatakufa, lakini nimeambiwa na mwongozo wangu ni wao.
Wamtemee mate wakuje.
Wasipomtemea ujue si wao.
Wanafaa wateme mate.
Wafaa wateme mate, wakiwa walitenda hawaendi. Hapa tutakuwa na maiti mbili, wanakufa papo hapo.
Watakufa.
Watajua Dr. Simiyu ni nani.
Sasa Nancy kwendanga ifike hapo, si umalize tu maneno mkubali ama uonge.
Namaliza maneno gani? In fact kwanza hii place yenyewe tu inanifanya mimi mwenyewe nakuwa traumatized. Ona kwanza place mmenileta. Eh?
Wakati mlikuwa mnafanyia mtoto wangu kitu ile mlifanyia akae mahali kama hapa siku 9.
So
Nani mwenye alimleta hapa? Si alikuja hapa na miguu yake.
Ya si mtoto.
Alikuja hapa na miguu yake. Kwa mtoto mwenye alimwambia aende ukae penye place fulani. Yeye kierere yake ndiyo ilimleta hapa.
Kierere ama mnajua kitu yenye
Kierere yake ndiyo ilimleta.
Ama achana nao, daktari yako hapa, kila kitu itakuwa.
mlifanyia mtoto wangu.
Mimi hata sisikii, si panic saa hii, mimi niko tu sawa, mimi sina shida. Na nashukuru Mungu maana daktari ndio kusema na kila kitu iko sawa. Unaona? Na acha tungoje, acha tungoje, acha tungoje maana nasikia daktari vile amesema ya kwamba wanakuja. Mama ya msichana, mama ya Nancy anakuja, tujue ukweli ni gani na kila kitu itakuwa salama tu, haina shida. Kila kitu itakuwa salama. Daktari, asante. Unaona unajua.
Mama, leo utajua wanaoharibu familia yako. Sio na wasiwasi, utafurahi, hata utaanza kunona kwanza sasa hivi
Hata naona ndio ni kama hawa. Hata ni kama ndio hawa wamekuja. Ndio hawa, ndio hawa.
Uf, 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 uf.
Habari zenu?
Nzuri.
Mambo. Wewe wachana nangi na
Eh, siwachi.
So daktari ndiye.
Umekanyaga nini?
Wa, hebu namuona.
Aki, huku ni wapi? What Hata ndio nawaambia.
Bullshit.
Bwana.
God.
Uf. Nini mnafanya hapa?
Ati wameniita. Mimi nashangaa sijui Dr. Simiyu ananitoa kwenye amenitoa, anilete huku hivi kwa matakataka. Sikia hivyo what bullshit.
Oh God.
Mama.
Sasa hizi ni
Hey.
Daktari, mimi naomba ufanye kazi yako, mimi nimetulia.
Hii ni kazi gani?
bila kupoteza muda. Saa hizi tunakuwa na wafu wawili kwa sasa.
Hey.
Nyinyi ndio mlioharibu huyu kijana hadi kuchukua mali yake, mkewe na mamake.
Hey.
Kwa sasa hivi nataka mumtemee mate. Mkimtemea kama ni nyinyi mlifanya, mwakufa saa hizi hapa. Takuwa na mishipa mingapi? Miwili. Mimi ni Dr.
Ako na ugonjwa wa mate. Huu ni nani?
Mimi ni Dr. Simiyu.
Simi Evans.
Huu ni nani?
Sijawahi fanya kazi yangu ikakosa kuwa na matokeo.
Hey. Amevuta bangi amekaa hivi.
Alafu mamake Dr. Simiyu anasema ni sisi.
Mtemee mate,
Aje.
Mate ndio anataka.
Martin
temee mate,
Ako na ugonjwa ya mate. Mate ya wenyewe.
utemee mate.
Mate ya wenyewe ndio kuna ugonjwa yake.
Kwa hivyo wewe ndio ulifanya na huyu mkewe.
Simiyu, Simiyu, Simiyu jiheshimu, Simiyu jiheshimu.
Tema mate.
Anaitwa nani?
Unajua simple.
Siminyui. Siminyui.
Sikia. Sikia mama. Sikia mama, umefanya vizuri.
Hii ndio maneno umekuja kukaa hapa kwa jua.
Sikia. Sikia
Hii
Nakwambia jua
mama.
takataka inanuka.
imeni.
Sikia mama, umefanya vizuri kwa kukuja. Na huyu anaitwa Dr. Simiyu, sio Siminyu, hiyo ndio vitu yenye mnasema.
Oh, ah.
Na tafadhali daktari amenipa maelekezo na anakuambia huyu Evans ameshasema nyinyi ndio mmemfanyia ile kitu.
My bad. Evans ndiye amesema.
Kwani siku hizi amekuwa malaika ni?
Daktari,
Ni Siminyui, ni
Anajilia.
yaani nyinyi watu hamna huruma.
Siminyui ndiye
Yeye
Sasa
anasema.
Aliniona wapi?
simple
hizi ni mambo ametengeneza.
Aliniona wapi?
now that hakuwaona, mimi sikuwaona, amesema kama si wewe na huyu mlishirikiana, mteme mate hapa tu.
Mate ya nini?
Matiani,
Mate ya nini?
Ni
utarogwa.
Mate ya nini?
uliza daktari. Songa songa hapa daktari, uongee nao.
Mumekusanya watu mkuje kuturoga na mate yetu.
Mtemee kwa kichwa kama we ni mama.
Ati kwa kichwa.
Siwezi.
Si mteme mate.
Siwezi.
Tema yale mate kwa kichwa.
Umeenda kuchukua huu mzee mwenye amekosa hata mwelekeo kutoka kwake, akuja kutemewa mate yangu.
Kwanza huyu.
Na wewe unaambatana na ule mama tu.
Mwaona huyu? Huyu ndiye mlie mtuma
Unaambatana na huyu mama tu.
Mimi wameniita. Unajua mimi hata wakuniambia nakuja kuona.
akifanya hayo mabaya yote.
Unaambatana na huyu mama tu.
Waliniambia mimi
Nilikukataza na huyu mama na usikii. Hii ndio ulikuwa
Mama mtoto,
imagine hata yeye ndiye ameniita.
unaniita.
sio na wasiwasi.
Ndio ulikuwa unaniita. Ndio ulikuwa unaniita.
Leo hii unajua mchawi wako sasa hivi.
Hata sijafunga kazi, nimechomoka tu kazi.
Tukiwa hapa mama mtoto, unawajua wachawi wako saizi, na si mwingine ni huyu na huyu na huyu. Huyo ni mtumwa, ndiye huwa anawaletea uchawi huyo wa katikati.
Oh, huyu.
Mimi nakaa mchawi?
Nimeishi kukuuliza unafuatafuata nini?
Huu ndo mchawi, mnaleta hapa mchawi na vitu mmetengeneza.
Wewe umuoni vile anakaa?
Huu mtemee mate.
Wewe umuoni huyu vile anakaa?
Ndo uturoge.
Wewe wacha kukula pesa ya watu.
Daktari amesema temeni temeni mate kama si nyinyi.
Wacha kukula pesa ya watu.
Mate gani?
Hakuna mate inatemwa.
Unataka urogwe?
Mate gani?
Mama,
Ndio watu roge.
Hebu wewe
Ndio watu roge.
Yaani unaweza nifanyia hizo zote after nimespend na wewe pesa hivyo.
nini?
Unaweza nifanyia hizo zote.
Kazi ya daktari.
Unaweza
Ndio daktari ameleta vita.
Ona huyu anatugeukia.
Ona wewe kwanza venye unakaa.
Kijana wangu tulia.
Na unakuja unanishika.
after nimekufanyia kila kitu.
Kijana wangu tulia.
Wewe ni mchawi, wewe ni mchawi.
Unanishika. Hapana. Mchawi wewe ndo nini?
Amefanya mchawi.
Wewe
mtemee mate,
vita hapa.
Vitu mmetengeneza.
mtemee mate,
Hapana.
Mumepanga hapa.
Mtoto wangu, sijashika mtoto wako.
mtemee mate.
Mate gani?
Mate
Anatema
Ni wachawi.
gani?
Muone kama mtaenda.
Unaweza after nimekufanyia kila kitu, nimekufanyia kila kitu alafu mnanifanyia hivi.
Utarogwa.
Temee mate muone kama mtaenda.
Kijana wangu tulia. We, kijana wangu tulia.
Wachawi nyinyi.
Mchawi ni wewe, mchawi ni wewe.
Hizi ni vitu wametengeneza hapa.
Hebu achana mtoto wangu kabisa wewe.
Alafu to make the matter worse, we mama.
Amekaa hapa miaka sijui siku ngapi hapa bado ananishika.
Daktari, fanya kazi yako.
Hizi ni vitu wametengeneza na huyu daktari wao wa
Maskini.
Tulia, tulia mtoto wangu, tulia
matakataka.
Huyu mama ataishi maskini.
mtoto wangu.
Huu asiminyui huyu kwanza.
Ah, watu watakumalizia pesa na akina Simiyu.
Wachawi wa gani?
Watakumalizia pesa.
Wewe unajua aje?
Achana na wao.
Watakumalizia pesa.
Weka kwa matakataka
Mama,
Yeye mwenyewe ndiye anakaa mchawi, anakaa tu mtu
zako.
Hii ndio mama unadanganywa.
anatembea kwa sinia.
mmewajua wachawi sasa hivi.
Shughulika na mtoto wako, acha kudanganywa na watu wana.
Naona wamekataa kutema mate.
Hebu ana hata suti yenye amevaa. Inakaa aje ameokota Gikomba Korogocho.
Naona wamekataa kutema mate.
Eh?
Hata ya Gikomba inakaa
Wajaribu hata mmoja, hawaendi.
Ai.
Am Dr. Simiyu.
Wewe kwenda.
Kwenda. Kwenda.
Tema kama we ni mwanamke, tema.
Ndio uroge.
Meza, meza. Hebu tumeze. Ndio hiyo.
Mmemeza juu mulifanya.
Ndio hiyo.
Hakuna.
Ya pili.
Tema.
Wewe unajua aje?
Ndio hiyo.
Nilijua.
Wewe ulijuaje?
Ndio hivyo.
Wewe ni
Siminyui
Unajua tunaharibu
anajua nini?
Kijana mwenyewe ndio huyu ako nomo.
wakati hapa.
Tunaharibu.
Unajua tunaharibu wakati hapa.
Mama, hawa watu ni wachawi.
Alafu kwanza huyu mtu atakufilisisha huyu mama.
Mnakataa kwa sababu mnajua kitu ile mlifanya.
Hawa ni wachawi.
Nyinyi ndio wachawi.
Huyu mzee atakufilisisha
Mama,
Na mimi nakwambia nyinyi ndio wachawi, na niliwaambia nyinyi ni wachawi.
mama. Atakuacha maskini. Huyu
Alafu sasa to make the
naona kijana saizi anaongea.
Wachawi.
matters worse.
Wachawi.
huyu
Hii familia iko na wachawi.
Hawa ni wachawi.
huyu ati daktari,
Naona kijana saizi anaongea.
Wachawi.
daktari ako na barua,
Wachawi.
Mlichokifanya
hata hajasoma, hata
Wachawi.
kinawarudia.
hajasoma.
Ni sawa, lakini nyinyi ni wachawi.
Umenitoa kazi ndio hii upusi yenu hii.
Mi naomba tu mheshimu daktari.
Anaheshimiwa nini? Yeye mwenyewe anajiheshimu.
Anaheshimiwa aje?
Aheshimiwe aje?
Mlichokifanya
Aje?
Anajiheshimu.
Aheshimiwe aje?
Daktari mgani anatuleta
kinawarudia.
Aheshimiwe aje?
Anajiheshimu.
Mali yake mnarejesha.
Sawa sawa.
Mali
Mali
Mali yake
gani?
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 Alikuwa na mali wapi?
We rudisha hiyo pesa, umedanganywa, umeharibu wakati wako.
Mliomlazimisha saini mahali
Huyu mzee
Alikuwa na
Mali gani?
umetoa wapi?
chukue mali yake.
mali gani huyu?
Ametoka nyumbani.
Siminyui hata sijui alitoka wapi? Walitoka wapi Siminyui?
Simiyu.
Wanaenda kutengeneza mambo.
Si, hata sijui ni Simiminyi, sijui ni Simiyu, sijui ni
Siminyui, sijui.
Mlijua hamujui.
Simuoti. Eh? Huyu ni Simuoti.
Mlichokianza kinarudi kwenu.
Nyinyi ndio nimewaambia nyinyi ni wachawi.
Simuoti.
Na niliwaambia mkakataa.
Ah. Wewe ndio mchawi unamaliza boma.
Ni sawa.
Na nilikwambia hivi.
Kubwa.
Tutajua, tutaona mwisho.
Mlijaribu kupoteza kijana lakini
Nilikwambia unamaliza boma yako.
Lazima tuone mwisho.
hayuko.
Na si ndio huyo kijana wako.
Mimi nimepata mtoto wangu. Nimepata mtoto
Si ndio huyo mtoto wako.
Endeni na huo mtoto wako wa
nimepata mtoto wangu.
Badala ya
matakataka huko.
Mtoto ako sawa.
kushughulikia mtoto aende ng'ambo, unaanza kumsurutisha kwa matakataka.
Matakataka.
Eh?
Mimi mama, acha
Ukidanganywa na huyu mzee anakufilisisha
Mtoto sasa
nikwambie.
pesa.
ako sawa.
Ah.
Mama, wakiwa wamekataa kutema yale mate, ujue ni wao, na mkikaa ujitenge na wao wasikukaribie, hata wasiaye kutembea kwako, lakini mali yote waliochukua.
Mam, kitu ya kwanza kwanza mi naona hawajui ni kina nani. Ah. Wewe tunaendanga kwake.
Anatuuzia woga, anatuuzia
Tunakujaga kwenyu. Mnatuuzia
Tushaikuja kwao.
woga. Sisi ni akina
uoga vitu umeunda
Acha
nani?
hapa. Tuwezi
Sisi
nikwambie kitu.
shtuka sisi.
ni akina nani?
Mimi ni Dr.
Sisi ni unatujua vizuri, unatujua
Simiyu.
Dokta wa wapi?
vizuri.
Wewe si dokta, wewe ni
Dokta wa wapi?
Uko na
Simiyu.
Mimi ni doctor.
makaratasi wewe?
Uko na makaratasi umesoma wapi?
Fuka hapa kama
Ulisomea wapi?
Ah, nafuka,
wewe sasa ni mwanamke.
Kwani utafanya nini?
nafuka, nafuka, nafuka. Hebu tuende kwanza,
Tema mate, tema mate,
Mate anataka
anatuharibia wakati.
tema mate,
kuturoga
Anataka kuturoga na mate.
Unatuharibia wakati.
wewe, kwenda
tema mate, tema mate.
Kama wewe ni daktari, sio lining.
Hey.
We, hiyo line.
Fuka hapa na uteme mate.
Hebu shika. Hebu shika, pangusa mikono.
Hadi tumechafuka.
Pangusa
Nakwambia.
Fuka hapa na uteme mate.
mikono. Pangusa mikono. Na upangusa hiyo miguu.
Alafu kwanza
akiona
Huyu nani huyu amekuja
ananishika.
bullshit.
kuwachafua hapa?
Fuka hapa na uteme mate.
Na kwanza ananishika.
Pangusa mikono.
Kama wewe ni mwanamke,
Si mate ya nini?
Anatema mate ya nini?
Maneno turogwe, turogwe.
Meza, meza, meza.
Hii
muone kama
Nyinyi
familia yote iko na wachawi
hamutaenda
simteme mate.
mama. Mama, hii familia yote ni ya wachawi.
Pangusa.
Kama si nyinyi simteme
Wote ni
muone kama
mate.
wachawi.
Pangusa.
hawatafa.
Hata wameara huku wanakuja kutukanyangisha
Kama si nyinyi simteme mate.
Wote ni wachawi mama.
miaro yao.
Nakwambia.
Miaro yenu ndio mnakuja kutukanyangisha hapa.
Hayo yote mliofanyia huyu kijana,
Nakwambia.
Pangusa kabisa.
Mate gani? Mate gani?
Na pangusa na usiniite tena.
nyinyi ndio mnaenda kurudi kwa hizi takataka.
Usirudi kunipigia simu tena mama.
Na mambo zenu
Yote mlioyafanya yameoshawarudia.
Hii ni mbuzi ya huyu kijana. Kwani wanaume waliisha?
Hata nafikiria hata wanataka kunipigia kitu ya maana.
Wanaume waliisha mzee wangu. Wanaume waliisha.
Ona, hiyo ni yenyu.
Sawa
Waachie, tupa huko, watupie tena. Waongezee mate zao. Humu baki huko.
mama, tumejua wachawi.
Ni akina nani? Ulishindwa na nini? Ulimeshindwa na mbomo unaenda kuokota
Mama, hii
Na wewe enda
Mama naomba,
familia yote ni wachawi mama. Hii familia
mchawi, enda mchawi wewe.
wachawi nyinyi.
Enda ushughulikie ngoma yako mama.
mama naomba
Wewe enda mchawi.
upeleke kijana nyumbani, mpikie chakula akule, apate nguvu. Bila shaka nimeona msichana atakayeenda kumwoa mzuri, wa kulinda ndoa yake, wa kulinda afya yake. Hao wachawi wachana na wao, lakini mali yetu ama mali yenu wawarejeshee.
Asante. Mimi nashukuru. Mimi hata nimeshindwa kuongea juu ile familia bado iko tu na fujo. Wako na kiburi, wako tu hawasikiziki. So daktari, mimi nimefurahi vile umekuja, wewe utajua vile utanyorosha, mimi nao ni kukaa chini ni kuwatch vile iko. Mama, nashukuru. Na nitafuatilia mimi mpaka ke Evans.
Yes.
Nitafuatilia mambo yake mpaka nihakikishe daktari amemaliza kila kitu na ameweka kinga kila kitu iko.
Mimi nataka tufuatilie hata hiyo mali yake irudishwe.
Itarudi.
Inarudi ukiwa na Dr. Simiyu, inarudi mama, nilikwambia utafurahi.
Dakta, hii familia ni wachawi sana. Nimehangaika sana daktari.
Umepona na umerudi, unaenda kupata mke mzuri wa kulinda afya yako.
Nimehangaika sana. Nashukuru daktari. Asante daktari.
Mali yako inarejeshwa tena, wa kulinda ile mali yako.
Micha inaweza kuomba tu Evans. Mwanaume unakuwa na kasiri kale kako tu. Wacha kukuwa na ile mbio ya kuambiwa sign juu unaitwa sijui babe juu unaitwa majina. Unaona? Usikuwe mwepesi wa kufanya maamuzi haraka haraka.
Mr. Isaac, hata sijui nini ilinifanya. Hata sijui ni nini ilinifanya.
Ni nini? Pole.
Nilijipata nimesaini mali yangu yote kwa huyo msichana.
Ni wale wachawi,
Saa hii ndio huyo ananifanya nahangaika hivi.
Evans.
mahangaiko imeisha.
Daktari vile amekuja, kila kitu iko sawa na utaona hata wewe maybe utaona tu.
Ndio.
Mimi namjua na najua kazi yake na anajulikana kabisa.
Mahali nikanyakapo lazima kuwe na furaha.
Asante daktari.
Wengi wamenishukuru na nimefanya makubwa kote kote Afrika, si Kenya peke yake, ambapo singeweza kusema. Kwangu zawadi zimejaa za kunishukuru, magari hata nakosa wa kuendesha. Kwa hivyo kaa na furaha, utafurahi.
Asante daktari. Nimeshukuru.
Mama, unasema aje?
Mimi nashukuru. Kwanza nashukuru sana daktari kwa sababu nimepata mtoto wangu. Ingawa bibi yake amekuwa mjeuri sana, lakini nashukuru tu kupata mtoto wangu akiwa mzima.
Mimi pia nashukuru kwa kufika mahali hapa. Daktari, asante kabisa kabisa kabisa, hata nimeshindwa niseme nini.
La mwisho hapa ni kuambia mama, chukue kijana mpeleke nyumbani aoke na mpe chakula akule na apate nguvu ya kufanya shughuli za boma. Mr. Isaac, sina mengi. Nakumbuka mahali tulipatana mara ya kwanza, hapo ndipo nataka muite mama mtoto, muite na kijana, uite na wale wachawi waliomfanyia mabaya, patane pale.
Yes, nakumbuka.
Nataka mali ya kijana irejeshwe na aanze kufurahi.
Lakini sasa wale wako na kiburi, mimi nikiwaita watani assume. Ningeomba tu wewe wavurute tu vile utaweza.
Nitawafuruta tukifika hapo hivi, nitawafuruta, niko na nguvu.
Asante. Hey, daktari, sasa mi naomba nikurelease uende kwanza hata wewe upumzike na itakuwa ni vizuri.
Nashukuru sana Bwana Isaac.
Asante.
Usiwe na wasiwasi.
Asante.
Kazi yangu ndio hiyo.
Asante.
Nashukuru sana. Patane.
Haya. Si mimi sijui nitafanya nini. Anyway, guys, kila kitu iko sawa. Daktari amepromise kila kitu. Wacha tuone vile itakuwa. Stay tuned. Bye.